Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa Kinondoni, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri ya swali lililopita, lakini naomba nimuulize juu ya changamoto ambazo ziko katika matumizi ya sheria ya road traffic, ile sheria ya Cap 168 pamoja na kanuni zake. Kumekuwepo na matatizo ya matumizi ya barabara hasa kwa waendesha pikipiki, bodaboda ambao wanakiuka sheria zilizopo katika mahitaji ya jinsi gani ya kuendesha vyombo vyao. Na sasa imezidi pale Dar es Salaam, hasa watumiaji wa barabara za mwendo kasi. Madereva wa mwendo kasi wanapita kwenye taa nyekundu. Hadi jana usiku saa 1:30 wameua vijana wawili. Ni nini kauli ya serikali katika kuhakikisha watumiaji wote wa vyombo vya moto barabarani wanafuata sheria na kwamba polisi traffic wanasimamia sheria zile ipasavyo? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hizi ambazo tumeziweka sisi hapa bungeni, tunatarajia kwamba kila Mtanzania atakuwa anatekeleza wajibu wake bila kushurutishwa. Matumizi ya barabara yameainishwa kikamilifu kupitia sheria zetu na usimamizi unaendelea pia kwa vyombo ambavyo tumevipa jukumu la kusimamia kwenye maeneo hayo. Lakini usimamizi wa sheria hautakiwi tu usimamiwe na jeshi la polisi peke yake. Kila Mtanzania anatakiwa kufuata sheria pale ambako sheria imeshatungwa na inataka itekelezwe. Ni kweli kwamba watumiaji wa pikipiki walio wengi hawajali matumizi haya ya sheria zetu na kujali kwamba sheria hizi lazima zitekelezwe. Lakini pia jeshi letu la polisi linacho kitengo kinatoa elimu kila siku, na waheshimiwa wabunge na Watanzania wote mnajua kwenye televisheni zetu za TBC, ITV, Star TV, lakini pia Azam tumetengewa muda na jeshi la polisi linafanya kazi hiyo vizuri sana kuelimisha Watanzania matumizi sahihi ya barabara. Wakati tunasimamia sheria hizi, nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote, kuanzia yeye mtumiaji wa chombo chenye cha moto, lakini pia watumiaji wa njia hizo kwa kutumia kwa kwenda miguu, lakini pia wale wanaotumia barabara hizo mwendo kasi. Lakini kwa njia ya mwendo kasi hii tumeshaieleza wazi kwamba njia hii tumeitenga maalum kwa ajili ya magari ya mwendo kasi, lakini pia tumetenga njia nyingine kwa ajili ya magari yetu ya kawaida, lakini pia tumejenga na njia ya pembezoni ya waendesha miguu, lakini na vyombo vingine vya moto. Kwa ni wajibu wetu wa Tanzania kutekeleza sheria ikiwemo na kujali matumizi ya barabara zetu hizi. Kwa hiyo mkakati wa serikali hapa ni kuendelea kutoa elimu na kusimamia sheria. Pale ambako tunaona kuna mtu anavunja sheria, hatua za kisheria zinachukuliwa hapo hapo. Huo ndio mkakati ambao tunao kwa sasa.